Tamko la utume la Kanisa la Waadventista wa Sabato katika Union ya Kaskazini mwa Tanzania. Utume wetu. Utume wa Kanisa la Waadventista wa Sabato ni kuwaita watu wote wawe wanafunzi wa Yesu Kristo, kutangaza Injili ya milele inayojumuishwa katika ujumbe wa malaika watatu wa Ufunuo 14 fungu la 6 mpaka 12, na kuutayarisha ulimwengu kwa ajili ya marejeo ya Kristo yaliyo karibu sana. Mbinu yetu. Wakiongozwa na Roho Mtakatifu pamoja na Biblia, Waadventista wa Sabato wanatimiza utume huu kwa kuishi maisha yanayofanana na ya Kristo, kwa kuhubiri, kuwafanya watu kuwa wanafunzi, kuwafundisha, kuponya na kutumika. Njozi yetu. Kwa kupatana na ufunuo wa Biblia, Waadventista wa Sabato wanaamini kuwa kilele cha mpango wa Mungu ni urejeshwaji wa viumbe vyote katika mapatano kamili na mapenzi ya hali yake kamilifu. Tamko la utambulisho wa utekelezaji wa utume. Utambulisho wetu wa Kanisa la Waadventista wa Sabato huamini kuwa ndilo kanisa la masalio la unabii wa Biblia la siku za mwisho. Washiriki wa kanisa mmoja mmoja na wote kwa pamoja wanatambua wajibu wao maalum kama mabalozi wa ufalme wa Mungu na wajumbe wanaotangaza marejeo ya Kristo yaliyo hivi karibuni. Waadventista wa Sabato wamejiandikisha kama watendakazi pamoja na Mungu katika utume wake na kutoa ulimwengu katika mamlaka ya uwepo wa uovu kama sehemu ya pambano kuu kati ya Kristo na Shetani. Kwa hivyo, kila kipengele cha maisha ya mshiriki wa kanisa kinaongozwa na imani ya kuwa tunaishi katika siku za mwisho zinazoelezwa na unabii wa Biblia na kwamba kurudi kwa Yesu Kristo kumekaribia. Waadventista wa Sabato wameitwa na Mungu kuishi katika ulimwengu huu. Kila tendo katika maisha ya Kikristo kinafanywa katika jina la Kristo na kwa kusudi la kuendeleza ufalme wake. Utekelezaji wa utume wetu. Waadventista wa Sabato hukiri kuwa Biblia ni ufunuo usiokosea wa mapenzi ya Mungu, wakikubali mamlaka yake katika maisha ya kanisa ya kila muumini na dhima yake ya msingi kwa ajili ya imani na mafundisho makuu. Waadventista wa Sabato huamini kuwa Roho Mtakatifu ndiye nguvu inayobadilisha maisha na kuwapatia watu uwezo wa kuendeleza ufalme wa Mungu katika ulimwengu huu. Tukiwa tumeitwa na Mungu, tukiongozwa na Biblia na tukiwezeshwa na Roho Mtakatifu, Waadventista wa Sabato popote tunapoishi ulimwenguni tunajitolea kufanya yafuatayo. 1. Kuishi kama Kristo alivyoishi, tukidhihirisha kuwa Kristo ndiye Bwana wa maisha yetu kwa mwenendo wa kimaadili, uadilifu na kijamii ambao unapatikana na mafundisho ya kielelezo cha Yesu Kristo. Kushuhudia kama Kristo alivyoshuhudia. Hiyo ni namba 2. Tukitambua kuwa wote tumeitwa ili kushuhudia, tunashuhudia kwa njia ya kuzungumza na mtu mmoja mmoja, kuhubiri, uchapishaji wa sanaa. Tunatangaza ujumbe wa Biblia kuhusu Mungu na tumaini na wokovu uliotolewa kwa njia ya maisha ya huduma, mauti ya Kristo, upatanisho, ufufuo na huduma ya Kristo kama kuhani wetu mkuu. 3. Kuwafanya watu kuwa wanafunzi kama Kristo alivyofanya. Tukitambua wajibu muhimu wa maendeleo na ukuaji kiroho miongoni mwa wale wote wanaompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wao, tunaleana na kujifunza pamoja ili tuishi maisha ya haki, tukitoa mafunzo ya jinsi ya kushuhudia kwa ufanisi na kuhimiza mwitikio wa utii wa mapenzi ya Mungu. 4. Kufundisha kama Kristo alivyofundisha. Tunakiri kuwa ukuaji wa akili na tabia ni muhimu katika mpango wa Mungu wa ukombozi. Tunahimiza ukuaji wa uelewa na uhusiano mpevu wa Mungu, neno lake na viumbe vyote. 5. Kuponya kama Kristo Alivyoponya. Tukikubali kanuni za Biblia za afya njema ya mtu katika ukamilifu wake wote, tunatoa kipaumbele kwa maisha yenye afya na uponyaji wa magonjwa kwa njia ya huduma yetu kwa masikini na wale wanaoonewa, tukishirikiana na Muumbaji katika kazi yake ya huruma ya urejeshwaji. 6. Kuhudumu kama Kristo alivyohudumu. Kufuata kielezo cha Yesu, tunajitolea kwa huduma ya unyenyekevu, tukimhudumia mtu mmoja mmoja na watu wote ambao wameathiriwa zaidi na umasikini, maafa, kukosa tumaini na magonjwa. Naingiza, ndugu mwenyekiti, usomaji wa tamko hili la utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato lipokelewe.